Kwa majina naitwa Mheshimiwa Andrew Kutitila, ni MCA wa Second Ward, ambaye kwa majalio ya Mwenyezi Mungu 2027 nitakuwa mbunge wa Kiminini constituency, ambaye nyinyi ni majirani wangu hapa. Mimi ningependa kumwambia ya kwamba watu wa Likuyani, sisi tumemletea kiongozi ambaye Mungu mwenyewe ametengeneza, ambaye Mungu mwenyewe alimleta, kwa sababu sisi nimekuwa kwa uongozi kwa muda. Hao viongozi ambao wako mbele nimefanya nao kazi, lakini sijawahi ona kiongozi kwa mtu yote kama George Natembeya. Yeye ako na maono na ako na mawazo mazuri kwa watu wetu wa Luhya. Kuna viongozi ambao wako mbele wametangulia, na nataka kusema kwamba wananchi wa Luhya hawana shida. Viongozi ambao wamekuwa mbele ndio wamekuwa na shida. Hiyo ni lazima tuambie, tusemezane ukweli. Hawa viongozi, hata kama pastor saizi akiomba, aambie hawa viongozi ndio wamefanya watu wetu wa Luhya wameteseka. And God will never forgive them. Mungu hatasahau Mudavadi, Mungu hatasahau Wetangula kwa shida zote ambazo sisi tumepitia. Mungu atawasamea. Na hiyo mimi naweza kusema bila kusema uoga, kwa sababu hawa jamaa wakati wakifika wakati ya kampeni walikuwa wanasema ya kwamba wakati wakileta jeshi, lori ndio itakuwa inachukua vijana wetu ikipeleka kwa jeshi. Wanasema 30%. Wakati wameingia kwa uongozi hawatuambii mambo ya 30%. Hiyo 30% ilienda wapi? Sasa sisi tumesema hata huko Trans Nzoia, vile ndugu yangu amesema Sang'alo, ya kwamba sisi tulileta hata pesa kwa sababu walikuwa wameanza kuona nyota ya George Natembeya imeanza kung'aa, wakatuletea hata pesa tuweze kuimpeach mtoto wenu, lakini tukasema kwamba hatutakubali kwa sababu tunajua yeye ndio Mungu amempitia ndani aweze kuokoa Waluhya. Mimi nataka kuambia ndugu yangu Boni Khalwale, wewe ni mwanaume. Kama wewe ulipewa cheo kwa hii serikali, lakini umeona kwamba hii serikali haisaidii mtoto Mluhya, inaendelea kumnyanyasa, ukawaambia enough is enough, you are a leader. Wewe ni kiongozi, na wamekuja wamepatia kijana yenu choto, ndio wakajua kwamba George Natembeya hayuko peke yake, na hata wengine wamekuja kama kina Kibunguchy ambao wamekuwa kwa hiyo mrengo ingine, wamekuja kushikilia George Natembeya mkono kwa sababu wanajua kwamba ako na maono mazuri. Sisi hatutachoka, tutashika mkono, tutatembea na George Natembeya ili tuone kwamba ukombozi ya mtoto Mluhya, heshima imepatikana. Mimi nataka kuomba ndugu yangu ambaye ni rika yangu, Mheshimiwa Cleophas Malala, with a lot of respect, kwa sababu nilisikia juzi akiongea, sisi tumesema kwamba hiyo DCP pamoja na TAP na vyama zingine siko kwa opposition. Haina maana wewe wakutumie wewe uanze kuchuzi George Natembeya. We cannot accept that one. Na nataka kuambia ambaye ni Riggy G ya kwamba sisi George Natembeya kama Waluhya tunamheshimu. Na kama utapeana mtu mwingine atusi George Natembeya, hata wewe hatutakuheshimu wewe. We cannot. Sisi hatuwezi tukaenda huko Central tutumie mtu kuanza kutusi Riggy G. Kwa nini? Na wajua kwamba hiyo DCP hata huyo nani Malala atoke huko, kwa sababu hiyo chama sio yetu. Kama anataka uongozi na afanye kazi na sisi, asitumiwe. Kwa sababu kuna wakati mmoja alitumiwa, wakati alienda kwa ODM akaanza kutusi sisi viongozi wa Luhya. Wakati ameingia tena kuwa Secretary General wa UDA akaanza kutusi viongozi ya Waluhya. Sasa ameenda kwa DCP anaanza kuongea na kuambia kwamba huyu ni mole ya serikali. Wewe ukiangalia huyu Natembeya ni mole ya serikali? Ambia watawe. Mungu wa amani aweze kumbariki.
Pigie ndugu yangu.